Suala la ukataji wa miti jijini Nairobi linaendelea kuzua mjadala huku kukiwa na kauli kinzani kuhusu nani anayehusika na shughuli hiyo. Siku chache baada ya Gavana Johnson Sakaja kuonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya taasisi zitakazopatikana zikikata miti bila idhini ya kaunti, mamlaka ya barabara za mijini yani KURA sasa inasema si wao wanaokata miti bali serikali ya kaunti inahusika katika utekelezaji wa shughuli hiyo. Susan Oweru na mengi.
Miti mikongwe katika baadhi ya maeneo ya jiji la Nairobi imeendelea kukatwa, hali iliyozua wasiwasi miongoni mwa wakazi na wanaharakati wa mazingira. Siku chache zilizopita, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aliyashutumu baadhi ya mashirika ya serikali yakiwemo KURA, KeNHA na Kenya Power, akionya kuwa hatua zitachukuliwa kwa wale wanaohusika katika kuikata miti ya jiji.
We've seen trees being cut down around State House. We've seen trees, and that is by KURA and KeNHA. We've seen trees being cut down across the city. Even Kenya Power, they've been doing it because of their lines. And so we want to caution them. We will arrest their officers if they continue to do that. But for what the destruction that has been done, a penalty must be put because they must restore, and they must plant a multiple of what they've cut. Because
Hata hivyo, KURA imekanusha madai hayo. Mamlaka hiyo inasema jukumu lake ni kubainisha miti itakayoathiriwa na miradi ya barabara, huku ukataji wenyewe ukifanywa na serikali ya kaunti baada ya kutoa kibali. KURA inaeleza kuwa imeidhinishwa kuondoa miti 19 kwa mradi wa ujenzi wa barabara ya kilomita 3.1, kibali kinachodumu hadi tarehe 28 Agosti mwaka huu. Aidha, inasema miti hiyo itafidiwa kwa kupandwa miche 60 baada ya kukamilika kwa mradi.
They are approved. They are approved. They actually, we even have letters to that effect that they have approved. And they are the ones who cut the trees for us. We don't have of ours within ourselves. And our contractor cannot cut trees. Only that the person who is in charge is the county, and they are the ones. We only tell them these are the trees that we want to be removed, and they will do it for us, and we pay them.
Aidha, afisa John anaeleza kuwa KURA inajali mazingira, lakini imelazimika miti hiyo kukatwa kwa minajili ya maendeleo.
And because we also care about the environment, when those trees are done, and the road is done, then we again go and see whether we can plant also trees again to revive what has been there, because we also care about the environment. It's not that we don't care, we care about the environment. Only that with this kind of development that is going on now, something has to give way.
Kauli hizi sasa zinaibua maswali kuhusu ni nani hasa anayehusika na ukataji wa miti hiyo, wakati KURA ikisema shughuli hiyo inafanywa na serikali ya kaunti kwa kibali chake, ilhali gavana Sakaja amekuwa akitishia kuyachukulia hatua mashirika ya serikali yanayohusishwa na ukataji huo. Susan Oweru, NTV.